Kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Umetazamaje kandanda?
Mpira leo tumeuona, tumeona Side na Saidi pale Arusha. Tuliyatarajia haya. Ukiangalia Fountain Gate, ukiona ni sawa sawa mgonjwa ameshafika mahututi. Unaona kabisa huyu kila dawa unayempa anacheua. Mwisho wa picha leo ndo Simba amekwenda kukutana naye. Kwa hiyo matarajio ya mechi ya leo, haya matokeo tuliyatarajia. Kwanza hizi goli tatu kichwani mwangu naona kama ndogo, nilihisi leo hamna hamna. Simba wanaenda kuamkia pale goli 8 mpaka 9 kuelekea game hii. Lakini all in all, kila mtu ashinde mechi zake. Ila kutokana na game leo jinsi nilivyoiangalia, mimi sifa zangu zitaendelea kumwagia yule Libasse Gueye. In short, ni mchezaji ambaye namkubali kutoka moyoni mwangu. Yaani ingawa anacheza Simba Sports, lakini mimi mwenyewe moyo wangu yule jamaa namuelewa sana. Na nina imani kabisa sasa hivi kuelekea game zetu zijazo za mwisho hizo, kuna jezi yangu maalum ya Yanga nataka niinunue, niiweke namba 7 mgongoni na nitaandika Libasse Gueye kutokana ni mchezaji ambaye namkubali, ana uwezo mkubwa. Baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki katika hii nchi ya Tanzania, sasa hivi mlisi wake katika ligi ya NBC ndo Libasse Gueye.
Unalizungumziaje goli lake?
Samani kidogo, samani. Amesema hiyo jezi yake akinunua ataiandika Ah, asante.
Ya Young Africans. Libasse Gueye.
Utaandika Libasse?
Libasse Gueye.
Goli la pili umelioneje kaka ile?
Yaani ndio maana nikasema hivi, nikimtazama Libasse Gueye kichwani mwangu anakuja Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Baada ya kuondoka kwenda huko nje, mtu aliyebakia sasa hivi katika nchi ya Tanzania na kwa wachezaji wenye uwezo, Libasse Gueye ni mchezaji ambaye anajitambua, ana skills ya mpira na ana uwezo. Na kila nikimtazama hastahili kucheza Simba Sports. GSM engineer, lifanyieni kazi hili msimu ujao. Kanunueni pale Simba, tuleteeni. Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans anakwenda kufanya negotiation zaidi kati ya Simba na Yanga kwa ajili ya kumnunua huyu mchezaji. Na imani GSM pesa anayo na uwezo wa kuvunja mkataba nao, atuletee Libasse Gueye.
Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kumwachia mchezaji wao?
Simba wana hela bwana. Kama ameshindwa, kama ameweza kumwachia Soa wakati yule bwana mdogo nilichopata za ndani kabisa. Yule bwana issue sio nizamu. Yule bwana issue kubwa iliyokuwa pale, yule bwana kwanza kabisa hapewi stahiki zake kwa wakati. Hilo ndo ukweli uliokuwepo, lakini Simba Sports Club ni timu ambayo kazi yake bwana, ukiwakosoa kidogo kwako inakuwa ni mtihani. Sasa yule bwana baada ya kwenda pale, maana alikuwa kuna baba na kuna mama. Baba mwenyewe ndo Dar es Salaam Young Africans. Mama mwenyewe ndio Simba Sports. Mwisho wa picha mama akataka kumchukua mtoto akamlee mwenyewe, mtoto akamtokea puani. Mtoto mahitaji yake makubwa, sasa anaanza kumsumbua baba yake mzazi ili aweze kufanya mpango walee pamoja. In short, bwana mdogo kaamua kutoka pale na kuamua kurudi zake kwa baba yake mzazi. In short, tunamkaribisha Dar es Salaam Young Africans na nina imani Engineer Hersi, huyu ni kijana wako. Mtoto akiunyea mkono usiukate, upanguse, tuletee. Kuelekea msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa, nina imani kabisa atakwenda kutusaidia yule kijana.
Nickson Kibabage.
Yule mimi kwanza mwanangu Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye kwanza kabisa ana skills ya mpira, alafu ni kijana ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Katika hii ligi ya Tanzania mashabiki wanamshambulia sana, hususan sisi mashabiki wa Yanga. Mimi nasemaga ni ushamba tu. Katika maisha Nickson Kibabage ametufundisha hivi, unaweza ukatoka hapa ukaenda kufanya kazi Mwanza.
Ndio.
Kule Mwanza usifanikiwe kutokana Mwenyezi Mungu akukuandikia baraka yake ya riziki kupata kule. Ukaamua kutoka Mwanza ukaenda Arusha, maisha yako hayakuendea. Ndicho kitu alichokifanya Nickson Kibabage. Ameamua kutoka Yanga kaenda Singida, maisha yakawa haeleweki. Baada ya kutoka Singida amekuja Simba Sports Club, kule nyota yake ndio inapong'aa. Kwa hiyo Nickson Kibabage, piga kazi, usijali maneno, usijali unajitutumua. Wewe ni mchezaji ambaye unajiweza na unajimudu, na timu ya taifa ya Tanzania inakutegemea. Endelea kupambania timu yako ya Simba Sports. Mwenyezi Mungu akujalie majeraha kuepukie mbali.
Ni kweli Nickson Kibabage amewaka zaidi kipindi ipo Simba?
Yes. Kabisa. Unajua Nickson Kibabage kipindi yuko Yanga, huaga kuna kitu najiulizaga katika kichwa changu. Kuna nyakati kipindi 2021 na 22 ni mchezaji ambaye alikuwa anawaka vibaya mno. Sijui ndani ya miaka miwili hii mpaka anaondoka alipitia kipindi gani. Lakini katika maisha tunasemaga kuna kipindi kizuri na kipindi kibaya. Kwa hiyo sasa sisi mashabiki wa mpira shida yetu ni moja. Tunapenda vitu hivi viwili, kushangilia na kuzomea. Ukipata watu wanaojua mpira kama mimi ambaye nafahamu mchezaji anaweza kupitia kipindi chochote kigumu, tunapaswa kumvumilia. Lakini sisi tunatia pressure viongozi wetu, mtu akizingua huyu hata hatumtaki, huyu aondoke, hatujui analipwa kiasi gani.
Huyo mshabiki anayesema fulani aondoke, mpe mchezaji kuanzia asubuhi mpaka jioni amlishe. Uwezo huo hana. Familia yake mwenyewe kuilisha anashindwa. Ataweza kumlisha mchezaji wa mpira? Kwa hiyo all in all, nadhani Kibabage tokea aingie Simba Sports Club amekuwa anawaka kuliko hata nyota yenyewe ya jaa. In short, Mwenyezi Mungu amjalie hichi kiwango alichokuwa nacho aendelee kukiendeleza hivi hivi. Piga moto, mwaga dragon, sisi utuumize vizuri zaidi. Uwezo unao baba.
Kwani mnaumia?
Tunaumia hewe vipi? Mwanamke unamwacha na aenda kumchukua mwanaume mwenzako anampendezesha, kila anakopita yuko vizuri. Nafsi inakukereketa, ingawa akipita hivyo unakunja sura, ukikaa peke yako na da, yule chombo sasa hivi amekuwa mtu wa maana. Wewe si umeshindwa kutunza, acha wenzako akawahudumie. In short, jamaa aendelee kupambania timu yake aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, ila uwezo wanao katika timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi. Niwaambie ukweli, Mohamed Hussein na mheshimu, ni mchezaji wetu wa Dar es Salaam Young Africans, ila Nickson Kibabage sasa hivi mwendo wake anaokuja nao, blaza jipange, kuna bato kwenye national team. Jamaa anajitambua sana na amejua amekosea wapi. Kwa hiyo all in all, msichukiane. Mkutana kwenye national team, pambanieni taifa kwa ajili ya AFCON 2027.
Wanasema Chama ameumbwa kwa ajili ya Simba bwana.
Yule jamaa mimi mpaka leo nashindoga kumuelewa. Ila in short, katika hii ligi ya Tanzania sijawahi ona namba 10 katika misimu yote tokea naanza kuiangalia hii ligi kama Clatous Chota Chama. Nashindwa kuelewa, sisi tumemchukua tukamleta kwetu, sijui mfumo gani sisi tulioukosea mpaka yule bwana akija huku tunamuona mvivu. Lakini pale Simba Sports I say, yani amewaka in short.
Wanasema ana kazi.
Chama amedeserve na nina imani kabisa yule bwana nyota yake ni ya Simba. Hata sisi watoto wa kiume katika maisha yetu ya ndoa, inawezekana mimi Mwanaidi ndio mwanamke wangu, namuacha naamua kwenda sehemu nyingine, kila ninapoenda kile ninachokifanya hakipo, lakini kirudi kwa Mwanaidi maisha yanaenda, maana nyota yangu ipo kwako. All in all, Chama kwa nyota yake iko Simba na sasa hivi ameanza kuwaka, amezaliwa upya. Ukimtazama Chama ndani ya pichi ni kama kijana wa miaka 22 mpaka 23. Uwezo wake umerudi kwa kasi sana, na majeraha yakimwepukia mbali ataendelea kuwaka na kuwa mchezaji hatari sana.
Kesho chama lako linacheza KMC pale.
Ya, na kesho tuna kisasi, alikisasi bin Haq, lazima tukakitimize kwa sababu tuna maumivu makali sana. Mimi mwenyewe mmoja wapo nilisafiri maili nyingi sana mpaka pale jijini Mbeya, niliamini kabisa tunakwenda kucheza na Mbeya City na baada ya ile game tunakwenda kupata matokeo ya pointi 3. Lakini wale kamia kamia watu walichotufanyia pale jijini Mbeya, mimi mwenyewe mpaka leo hii nafsi yangu imenikeleketa. Kesho mapema tu saa 11 niko zangu ndani ya KMC, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba sana kesho benchi la ufundi waamke vizuri, wachezaji Mwenyezi Mungu awajalie afya, maelewano yawepo kwa kikosi kipana cha timu yangu. Na imani game ya dhidi ya Mbeya City tunakwenda kupata matokeo ya hatari sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho chache sana tunaomba sana jamani, pambaneni mpambanavyo. Tumewakosa kosa hawa, tuwapige hata kamba 5 kwanza, ili wakifika huko kwao Mbeya wakaanza kujitafakari. Haiwezekani Singida Black Stars amtie kamba 5 Mbeya City si tushindwe. Tupige 5 kama zile, ikishindikana zaidi tukipata goli 3-2, ili mradi malengo yetu ya kuelekea msimu wa kuchukua ubingwa mara ya 5 yatimie. All in all, Mwenyezi Mungu awajalie heri. Kesho tuamke salama, tukaangalie game yetu na tupate matokeo ya pointi 3, lengo letu la mfumo la msimu huu kwa ajili ya kwenda kutimiza kuchukua kombe ile la NBC lipate kutimia. Hayo mengine kila mmoja ashinde mechi zake, maana ubingwa wa safari hii una mambo mengi sana. Jana tumeona kuna watu huko wameamua kwenda kuchinja. Kwa macho ya kawaida mnaona mbuzi, lakini yale yalikuwa ni makenge na watu wakawa wanalishwa pale jijini Arusha. Kwa hiyo sasa sisi ndo wakali wa hizo kazi. Sisi tunafanya vitu vyetu hatuwaonyeshi. Sasa nyewe wazee wa kupiga vitu vyenu vya nyama choma, vibudu, wanaokwenda kuchinja mpaka matomboi wakati mwanamke haruhusiwi kuchinja. Mwisho wa picha leo mmewalegeza vijana wa watu mpaka mmepata matokeo. Sasa sisi tulichochinja leo tunakijua wenyewe, kesho uwanjani watu watakwenda kuona moto wa kuotea mbali.
Shukrani sana Chief Kizenga.
Asante sana.
Asante.